Karibuni sana katika my YouTube channel. Nimeamua kuandaa hii video because watu wengi wananifuata, wananiuliza kuhusiana na masuala ambayo yanaendelea kuhusiana na binary.com. Jumatatu iliyopita, I think ya wiki hii ya 20 na kitu, ilikuwa ni wiki ambayo Binary walikuwa wanafanya mabadiliko fulani kwenye server zao, okay? Tunajua kila broker huwa anakuwa na server, anaweza akawa na server 8, server 7, kama mfano FX Pro ana server kama 7 tofauti, umeelewana eh? Na kila server huwa inakuwa na maana yake. Kwa hiyo unavyokuwa unafanya registration na ukaambiwa kwamba tumia server hii kwenye real account, unatakiwa kutumia hiyo. Sema brokers ambao sio wa zamani sana wanakuwa na server ya demo na server ya real account, lakini hawa mabroker wa muda kidogo au ambao wanafanya wanazidistribute zile server zao wanakuwa na server nyingi tofauti. Kwa hiyo lazima ufuatilie unapokuwa unataka kulogin kwenye MT5 au MT4, lazima ujue ni server gani unaenda kuitumia. Kabla tujaingia ndani na kukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe, bonyeza hilo neno subscribe hapo, then unaweza uka like pia, unaweza uka comment hapo chini kama una swali, kama una chochote unaweza ukaniuliza hapo. Naendelea kukumbusha kwamba mafunzo yanaendelea kupitia Twitter account, na utatakiwa kuandika tu kule, utaandika tag ya Frado Threads au andika Frado FX, then utaanza kusoma kuanzia mwanzo kabisa wa training tulipoanzia na mpaka sasa hivi. Okay. So ukishafungua hakikisha unaifungua ile ile, usiisome vile vile, ifungue kwa sababu ukifungua kwenye comment ndiko ambako naendelea kuandika. Kwa hiyo naanza na kama ni uzi fulani nitauandika pale, then ukifungua kwa chini utakuwa unaona like na comment. Kwa hiyo utatakiwa kuendelea kusoma ambacho kinaendelea huko chini. Sasa binary.com wanachofanya wanabadili jina, na I think this is good kwa sababu watu wengi walikuwa wanachanganya kati ya binary.com, binary option, yeah, hivyo vitu viwili walikuwa wanachanganya sana. So walikuwa wanaamini binary.com tayari ni binary options, kwamba una trade binary options, lakini it is not true. Kwa hiyo wameamua kubadili na kwenda kwenye deriv kutoka kwenye neno derivatives, kwa maana ya kwamba ukiachana na watu ku trade labda VIX peke yake, it means wanataka sasa kuwe na uwanja mkubwa, watu waanze kufikiri kuna derivatives tofauti, kwamba kuna quotes tofauti, kuna currencies, kuna index, kuna commodities, kuna precious metals and a lot of codes ambazo zinakuwa traded kupitia Binance. So sasa hivi kama leo ni Jumatano, okay? So leo ndo ilikuwa officially wanaenda kuchange ile server ya real account ya demo tayari. Ukitaka kulogin kupitia binary.com huandiki tena binary.com, unaandika derivative demo. Na ukitaka kulogin katika account yako ya real account unaandika derivative server. Na sasa hivi hatutakuwa tena tunaingia binary.com, tutakuwa tunaingia deriv.com, deriv.com. So binary.com haiexist tena katika MT5 yako. Tumeelewana mpaka hapo? This is the very very important point kwa sababu watu wengi wananiuliza mbona imezima, sio imefanya nini? At this time wanafanya matengenezo. Real account ilikuwa Jumatatu, leo ni demo ilikuwa ni Jumatatu, leo ni real account. Kwa hiyo kama ni demo it means utaingia utaandika deriv demo. Kama ni real account utaandika deriv server. Okay. So this was very very important information. Na tutumii binary.com, natumia deriv.com. Asante sana kwa kunisikiliza. Next time.